Wakati nakuja huku nimeongea na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, akasema nenda kawahamasisha wanasimba na Watanzania wote, mechi hii ni ya Watanzania. Lakini zaidi ya hapo akasema japokuwa sikuwa nimesema, lakini kwenye michuano hii ya AFL Mheshimiwa Rais ameahidi Simba katika kila mechi watakayoshinda, kila goli moja atatoa shilingi milioni 10. Hapa haanzii kwenye milioni 5. Kwa kishindo na ubora wa michuano hii ameamua kuanzia shilingi milioni 10. Lakini nimeongea na mwenyekiti wa bodi ya Simba kakaangu Salim Try Again, nimeongea na Ahmed asubuhi, wameniambia timu iko vizuri, na nikitoka hapa nakwenda kuwatembelea wachezaji, niwapongeze, niwatie moyo. Serikali iko na wao, sisi wizara tupo hapa Dar es Salaam, tumetoka Dodoma kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, na niwahakikishie uwanja karibu 100% umekamilika, kila kitu kiko pale. Kuna vitu vitatumika tarehe 20 havijawahi ku.
Kila mtu anahangaika na mtu wa saizi yake wiki hii. Sisi Simba Sports Club tunahangaika na Al Ahly, ndiyo saizi yetu. Wao wana jambo lao cha manzini huko Mbande, wakae wazungumze, wao ndo wanajuana, wao ndio wanafanana, sisi hatufanani nao. Tunamsubiri Al Ahly anawasili hapa tarehe 18, tukae naye meza moja tuzungumze namna ya kuendesha mpira wa Afrika. Kila mtu akae na mtu wa saizi yake, msizungumze naye huko mtaani. Hawana cha kuambia zaidi ya majungu tu, hawana shughuli nyingine yote ya kufanya. Ndugu zanguni wana Simba, tununue tiketi, twende Benjamin Mkapa, twende tukatimize azma yetu, twende tukampelekee pumzi ya moto Al Ahly. Tumeshamfunga Al Ahly sana, safari hii ni zamu ya kumtoa Al Ahly kwenye mashindano.
Mheshimiwa Rais ameahidi Simba katika kila mechi watakayoshinda,